Yangu ndio mimi, inategemea mimi mwenyewe ninatembeaje, ninakwendaje, ninafanyaje, ninaamuaje. Kama nitakuwa na maisha varuvaru, ndivyo linavyochukua muda mrefu. Kama nakuwa na maisha yani nimefanya maamuzi alafu nikamaanisha, ndivyo nitakavyochukua muda mfupi, kwa sababu ile system katika kugeuka kwangu itakuwa haikutani na kizuizi, kwa sababu kila ninapokwenda nikiwa nageuka hivi nikakutana na kizuizi, siwezi kugeuka, nitabakia hapo. Maana nafsi yangu inavyogeuka inahitaji ipate breakthrough, isikutane na kizuizi. Na mimi sasa, kwa sababu siko sawa na Mungu na maisha yangu sijayatoa kikamilifu, wakati ambapo natakiwa sasa kuwa karibu na Mungu, kama hivyo nipate neno, neno linitoe hatua, kutoka kwenye hatua hiyo niendelee, nafsi iendelee kugeuzwa. Mimi nafsi imegeuka, ikishafika robo tu nishaenda kutafuta matatizo mtaani. Nafsi inageuka, ikishafika hatua hii nishaingia kutafuta matatizo mengine. Sasa hivyo ni kusababisha kuchelewesha maisha yangu ya wokovu. Kwa hiyo hatuhesabiwi, sio hatutahesabu, hatuhesabiwi maisha yetu ya wokovu kulingana na miaka niliyokaa ndani ya wokovu, miaka inayohesabika katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwamba mimi niliokoka Januari tarehe 28, mimi niliokoka Februari tarehe 22 mwaka wa 88. Kwa hiyo sasa hivi nina miaka mingapi? 88, 78, 98, miaka 20 hiyo. 98, 98, 99, 2000, 1, 2, 3, 4, karibia miaka 30 na kitu. Sasa miaka 30 na kitu mimi niko kwenye wokovu, bado naanguka tu. Shida iko kule ndani kwenye system, mfumo wangu haujakaa sawa sawa. Miaka 5 bado nageuka, hata sijafika ninakotakiwa. Huyo mtoto akifika muda wake wa kutoka, sipotoka nini kinafanyika? Si upasuaji? Ama anawekwa maji ya uchungu, lazima atoke, lazima atafia tumboni. Kwa sasa maisha yetu ya wokovu ndivyo yalivyo, na mimi ndiyo ninayoweza kusababisha mpaka maisha yangu ya wokovu, sorry, mpaka wokovu ukaendesha maisha yangu. Na ikifika hatua hiyo wokovu ukaendesha maisha yako, basi umeanza kwenda vizuri. Lakini inapokuwa kwamba wokovu unashindwa kuendesha maisha yangu, kwa sababu kila baada ya muda fulani kuna kikwazo kinatokea, nazuilika. Na kwa kuzuilika pale ni mpaka tena baada ya muda fulani safari tena ianze. So safari za namna hiyo zinachelewesha mwendo wetu wa wokovu. Wanasema kwenye ile Warumi 12, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na kamilifu. Kama siwezi kufikia hii hatua, yani nikaachana, natoa mfano kwa kulingana na neno hili, nikaachana na hiyo dunia kama anavyosema hapa, alafu nikakubali kugeuzwa ili ule mwendo wa mgeuko wangu kutoka kwenye ule mfumo mbovu nigeuzwe katika mfumo mzuri, nikashindwa kuwezesha uweze kufanya kazi yake vizuri, kumjua kwangu Mungu kutakuwa kuna giza na maruerue. Ndio maana tunakaa ndani ya wokovu miaka mingi, lakini bado hatuwezi. Sisemi kwamba tunamjua Mungu au tunafikia mwisho, bado tuna safari, lakini hatusogei hatua. Nazungumza habari ya kusogea hatua, hatukui. Waefeso ametuambia tukue, tufike kwenye kile cheo kile cha kimo chake. Sasa katika safari ya kukua ndio safari ya kugeuzwa, na kama mimi siwezi kugeuzwa nikageuzika, Ni mfumo ndio wenye shida, kwamba nimeshikiliwa kwenye mfumo, siko mahali mimi nafikiria kwamba mimi niko, siko mahali napofikiria mimi niko.
Hii inatupatia kuweza kutazama dhambi kwa namna ama kwa sura tofauti na jinsi ambavyo tunakuwa tukitazama, kwa maana ya ni dhambi gani inayonizengea mimi kwa upesi, na inaponizengea mimi basi ndo mahali hapo ninapokuwa pamenishikilia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni mahali ambapo kutoka mimi sijaweza kutoka. Kama jinsi ambavyo ilivyokuwa wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, katika ile Yohana sura ya 8 alisema na wale Wayahudi ambao walikuwa wanamchallenge sana Yesu kwa sababu wao walikuwa wamekaa kwenye Torati. Sasa kama ilivyokuwa, yani ilikuwa ni ngumu kwa wale Wayahudi kumwelewa Kristo Yesu anavyosema maneno yake, kwa sababu kilichokuwa kinawatesa wale ni mfumo waliokuwa ndani yake. Na mfumo waliokuwa ndani yake, hata sio kwamba kilichowatesa ni ule mfumo wa Musa wa Torati, hapana. Maana hata ile Torati yenyewe walikuwa hawaitendei kazi. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba kushindwa kutendea kazi Torati ya Musa ambayo walikuwa wanaishi katika hilo ni dalili ya kwamba waligeuzwa kwenye mfumo, wakatolewa kwenye ule mfumo wa Torati wakaingizwa kwenye mfumo mwingine. Na walipoingizwa kwenye mfumo huo wa kishetani wakawa hawawezi kutumikia ule mfumo wao wa kwanza waliokuwa na Mungu. Ndio Yesu anakuja aje akawapokee kutokea hapo. Ikawa ngumu kwao wao kuweza kumwelewa Yesu kwamba ni nani. Kwa sababu kati ya watu ambao walitakiwa wamtambue Yesu mapema walikuwa ni Wayahudi, lakini wao wakawa wameshindwa kumtambua Yesu kwa sababu ilikuwa ngumu kwao kusadiki maneno ya Yesu, kwa sababu ndani yao kulikuwa na kitu ama na mfumo ambao ulikuwa ni tofauti. Sasa na sisi katika wokovu kwenye stage hii mtu anajikuta anaishi kwenye kutokuamini bila kujua kwamba yeye haamini. Anaishi ama tunaishi kwenye kutokuamini bila kujua kwamba mimi siamini. Ndio maana tunasema kutamka tu kwamba ninaamini hakunifanyi mimi kuamini. Kutamka kwamba naamini hakunifanyi mimi kuamini. Hakunifanyi mimi kuamini. So ikawa ngumu kwa hao Wayahudi kusadiki maneno ya Yesu kutokana na nafsi, mwili na roho zao kugawanyika. Ndio maana ukisoma kwenye Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa 42 kipengele A, akawaambia Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi. Hilo neno tu ndio lilitosha kuonyesha kwamba Mungu hakuwa baba yao hao Wayahudi tena. Walikuwa tayari walishahama, wako kwenye mfumo mwingine. Kwa sababu ni kama vile sasa sisi kwetu Yesu Kristo amekuja, amekufa msalabani kwa ajili yetu. Kama Mungu ni baba yetu, kwa nini nisimpende Yesu? Kwa nini nisimpende Yesu? Kumpenda Yesu kwa maana yake, kwa nini ninamuumiza sasa kwenye maisha yangu mimi ya wokovu? Kwamba aina ya maisha ninayotakiwa kuishi mimi siishi hivi. Kwa maana yake ninamuumiza yeye. Na mtu usiyempenda ndiye utakayemuumiza. Lakini yule ninayempenda siwezi kumuumiza. Tena nachunga sana nisimuumize. Haya ni maisha tunayoishi hapa duniani. Rafiki yako mpenzi, mpendwa, ambaye yuko karibu na wewe, unalinda usimuudhi na kumuumiza. Na endapo itatokea, wewe utakuwa mwepesi kumwambia naomba unisamehe, samahani, naomba unisamehe, sikutaka kufanya hivi, ilitokea ni bahati mbaya. Utaomba msamaha kama ambaye yeye ni kiziwi asikii, kwamba unaona hajasikia bado. Lakini kwa nini kwa Mungu inakuwa ngumu? Ndio hichi ninachofundisha. Ni nafsi imegeuzwa, haiko kwenye mfumo. Hata ndipo niweze kuyaona hayo na kuyaelewa hayo na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nafsi inapokuwa imegeuzwa ikapelekwa kwenye mfumo wa shetani, ni rahisi chochote kinachomhusu shetani kuwa halali kwangu. Ni rahisi. Ndio maana halali yangu, Biblia imetuambia wewe samehe mara 777. Alafu tumetengenezewa.
Wepesi wa kuomba huo msamaha. Pamoja na kwamba tumepewa kibali cha kuomba msamaha, lakini hatutaki kuomba msamaha. Hivi ni kichwa gani hichi? Kichwa gani hiki? Ni kichwa gani hiki cha watu waliookoka? Neema imeachiliwa ya kuomba msamaha, bado hatutaki kuomba msamaha. Jamani, shetani mwenyewe anatamani angepewa hiyo nafasi ya kuomba msamaha, yeye hajapewa nafasi. Sisi wanadamu tumepewa na tukaelewa kabisa kwamba tuna nafasi ya msamaha na tukaingia ndani ya wokovu, alafu tunavurunda, alafu hatutaki kuomba msamaha. Jamani, na situokoke tena sasa. Situokoke tu. Ndio hawa. Aliwaambia kama Mungu ni baba yenu, kwa nini hamnipendi? Na hilo swali analiuliza hata leo kwa kanisa. Wewe Nehemia unayesema Mungu ni baba yako, nimeokoka, Mungu ndio baba yangu, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa nini umpendi? Kwa nini Yesu umpendi? Huyo Yesu unayesema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa nini wewe nani Emmanuel umpendi? Huyo anayesema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa nini wewe Julian unasema humpendi? Anasema humpendi. Huyo anayesema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe Naomi, kwa nini humpendi? Huyo anayesema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata ndio uwe mwepesi kupomoka mbele zake, ndio utambue ya kwamba uko ndani ya mfumo wake. Mtu yoyote ambaye ni mwepesi utaki. Kwanza mimi nasemaga siku zote, mimi sijamkosea mtu, lakini naitaka amani, nitaomba mimi msamaha. Kwa nini nakuwa ngumu? Nimekosa mimi alafu sitaki kuomba msamaha. Na tutoke huko, tuondoke huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuondoke huko ili tuweze kutazamishwa yale ambayo Bwana amekusudia kutazamisha. Hawa watu hawakusadiki maneno ya Yesu kwa sababu mfumo waliokuwa ndani yake ulikuwa ni tofauti na wasingeweza kusadiki. Na Yesu aliwaona akawajua, ndio akawaambia maneno haya. Ilikuwa ngumu kwa kukubali Yesu, kumkubali Yesu ilikuwa ngumu. Salomo, jiandae kwa ajili ya kuongoza maombi. Ilikuwa ngumu sana wao kumkubali Yesu. Fikiria, ngumu mpaka leo hivi, mpaka Yesu ameondoka ameenda zake, bado hawajasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwao kumkubali Yesu kwa sababu nafsi zao zilikuwa zimeshageuzwa zikageukia upande mwingine. Na zilipogeukia upande mwingine, hakuna kitu walichokijua zaidi ya kubishana naye. Yeye anasema, wao wanasema. Yeye anasema, hawatafakari. Hawafikii hatua ya kusema wacha mimi nikae chini nianze kufikiria habari zangu nione ni nini. Hawakuwa na hicho. Yesu anazungumza hapa, wao mstari wa hiyo hiyo 42 asema yeye Yesu anawaambia wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Anajaribu kuwapa waelewe, nyinyi wenye dhambi huku duniani. Mimi sijaja hapa kwa sababu nilikuwa nataka kuja kutembea huku kutalii. Nimekuja kwa sababu nimeagizwa kuja kwa ajili yenu. Kwa nini hamtaki kutambua hilo? Ndio alikuwa anawaambia hapa. Kwa nini hamtaki kutambua hilo? Ndio akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Tamaa gani? Zinazotendeka katika ule mfumo wa kishetani. Tamaa ambazo mimi najua kwamba kudanganya ni dhambi na mimi nadanganya. Tamaa ambazo mimi najua kusengenya ni dhambi na mimi nasengenya. Tamaa ambazo najua kwamba mimi kuzini ni dhambi na mimi naenda. Tamaa na chochote kile ambacho na chuki ni dhambi na mimi nafanya. Chochote unafiki ni dhambi na mimi naishi kwenye udhambi, kwenye unafiki. Hila ni dhambi na mimi naishi kwenye hila. Ndio Yesu aliwaambia hapa, kwa nini sasa nyinyi hamfanyi haya ambayo mnaotakiwa? Sema nyinyi hamuhitaji hata kupigiwa darubini. Nyinyi baba yenu ni Ibilisi. Aliwapa open, white and clear. Baba yenu ni Ibilisi. Hatuhitaji hapa kwenda kupiga ramli. Hatuhitaji kuomba, kufunga na kuomba ndio nijue kwamba wewe babako ni Ibilisi. Hatuhitaji hapa kwenda kutabiriwa na nabii ndio ujue babako ni Ibilisi. Hamna. Mfumo ukihamishwa utajua wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe hapa nikiona tu kuna dalili fulani, naona hapa naanza kwenda hivi hivi Haraka sana nageuka. Haraka nageuka. Iweje mpaka leo wewe mtu ama mimi mtu ambaye niliokoka tunaenda mpaka tunafika mahali pagumu kabisa, alafu bado unakuwa mkaidi? Neema ya Mungu itoshi. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna kweli ndani yake. Sasa wewe unalionaje kanisa leo? Unaipata wapi kweli ndani ya mtu aliyeokoka leo? Mtu aliyeokoka kabisa unakaa unasema kwamba huyu naomba usimwachie fulani maana simwamini. Na ameokoka. Na ameokoka. Mtu anakusema ukifika pale, natoa mfano tu. Nenda pale kanisani utamkuta kuna kijana anaitwa Nehemia. Ukimpata Nehemia mpe, ukimkuta Emmanuel usimpe maana Emmanuel simwamini. Na yuko kanisani. Si ndio haya mambo tuko nayo ndani ya kanisa? Ndio hicho anachowaambia. Kwa sababu hivi ni vitu viko ndani, vinatenda kazi ndani, na mfumo huu ni mbaya sana. Unakupindua, unakupindua na hautajua kama umepinduliwa. Hautajua. Wachaneni hizi mambo zenu mnasema kwamba mnatafuta macho ya kiroho. Tokeni huko. Ondokeni huko, mumwache Mungu akae ndani yenu. Wewe unataka macho ya rohoni, alafu Mungu anakaa kule nje. Alafu shetani anakuwekea macho yake na Roho Mtakatifu anakaa nje. Unaona mambo ya watu wengine, ya kwako hakuonyeshi. Ujinga gani huo? Mimi naharibikiwa kila siku. Alafu yeye anaonyesha habari zenu tu na habari zenu za kwangu aseme na mimi. Hapana. Hapana. Na tuondoke hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuondoke hapo. Kwa hiyo hatua hii ambayo tunaona hawa ni watu ambao kutafakari kuliondoka ndani yao, wakawa hawawezi kutafakari chochote. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anasema na wao walikuwa wanazidi kubishana nao. Walikuwa wanazidi kubishana nao. Sasa anawaambia mstari wa 45, okay. Hiyo 44 anasema asema uongo. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Sasa ndio swali sisi tunakuja. Wewe Nehemia, kwa nini unadanganya? Ndio tunaulizana sasa. Ndio umefika, mimi ndio Yesu sasa. Kwa nini? Mimi ndio Yesu. Kwa nini unadanganya? Si amesema hapa, yeye husema nini? Uongo. Asemapo uongo husema yaliyo yake, kwa sababu yeye ni baba wa huyo. Haya, Nehemia, wewe wasema uongo, wasema habari za nani? Sasa huyo asemaye uongo na asemapo uongo yeye anasema habari zake. Kwa hiyo wewe unaposema uongo wasema habari za shetani, si ndio maana yake? Haya, kinywa hicho kimoja chaweza kikachanganya maji. Haya, wasema habari za shetani. Sasa unaposema habari za shetani, yeye ni baba wa uongo. Wewe babako nani? Usijibu hapo. Maana mimi nilikuwa naonyesha mfano. Jamani, tunaelewa. Ni mahesabu rahisi sana. Kwa hiyo ndio tuache hayo, tuondoke hapo. Kwa sababu ni mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo mtu anajikuta yuko ndani yake na bila kuelewa yuko mahali pagumu na mahali pabaya. Na hao walipotajiwa habari za baba yao, Yesu anawaambia mstari wa 45, nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu si baba yenu. Kwa nini nyinyi mkihubiriwa ukweli ndio mwawa wakali? Niwaulize, nakuja kwa Salome sasa, mimi ndio Yesu. Kwa nini mkihubiriwa ukweli ndio mwawa wakali? Na kuhama kanisa mnahama. Nimeguswa. Babako ameguswa. Mambo ya babako yameguswa. Si unajua mtu akicheza na babako unaweza kufanya nini? Mimi nasemaga mtu akicheza na Yesu, cheza na mimi Helena, usicheze na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana mwakimbia, wanasema kwa nini amtaje babangu? Kwa nini amtaje babangu? Nahama kanisa, nahama kanisa. Babako ni nani? Kwa nini ukikemewa usikae ukasema asante Yesu, umeona ndani yangu. Umenimulika kwa macho yako, umeniona. Kwa hiyo wacha nikae tena nitulie kabisa.
Unimulike zaidi mpaka utoe kila kitu kilichoko ndani. Wewe unakurupuka, unaondoka unaenda zako. Ndio tutambue, kila mtu ajisachi mwenyewe babake nani? Baba yangu mimi ni nani na baba yako nani? Anasema hapa. Akasema mstari 45, nami kwa sababu nasema kweli, nasema iliyo kweli hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye? Anayenishuhudia, sorry, anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona nanyi hamnisadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo nanyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Nikisema nyinyi sio wa Mungu, mimi ndio Yesu sasa. Nikisema nyinyi sio wa Mungu kwa sababu hamsikii kila ninachosema. Nikilituma neno langu lije likawabadilisha, hamsikii. Nikituma neno langu lije likawaonya, hamsikii. Nikituma neno langu lije likawahuishe na kuwaondoa kwenye uharibifu, hamsikii. Sasa nikisema nyinyi baba yenu ni shetani, kuna dhambi hapo? Sio mimi, ni Yesu ndo anasema. Sasa nauliza, kuna dhambi hapo? Kwa nini hamtaki kusadiki? Kwa nini hamtaki kusadiki? Ndio anawauliza, kwa nini hamtaki kusadiki? Hapa Yesu anajaribu kuwafanya waone ni roho gani inakaa ndani yao ili waweze kugeuka. Lakini kwa sababu aliyekaa ndani yao ni shetani, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo anasema yeye aliye wa Mungu yasikia maneno ya Mungu, hivyo nanyi ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Sasa kuanzia leo ukiona maneno ya Mungu yanakuja kwako na wewe usikii, nimeshakupa majibu yako. Kuna mtu amenielewa hapo? Nimetumwa nikupe majibu yako kwamba ujue baba yako ni nani. Usisumbue watumishi wa Mungu ndani ya kanisa. Tusisumbue watu, tusisumbue watumishi wa Mungu. Tambua baba yangu ni huyu na nimeamua kumfuata yeye. Alafu kayatafute makao yake sasa. Si mnajua makao yake yako wapi? Club. Huko mitaani kwenye nini? Mageto. Kwenye baa, kwenye kamari, kwenye udhulumaji. Huko ndio makao yake. Sasa mtu ambaye anajua baba yake ni shetani, ondoka ndani ya nyumba ya Mungu, kayatafute makao ya baba yako, uende ukakae huko, ili nafsi na mwili na roho visiwe vinapingana, kwa sababu wao wajiletea tabu mwenyewe. Alafu kila siku unasumbua watumishi wa Mungu. Usisumbue. Ndio mnaona kanisa linasumbua watumishi wa Mungu. Shida ni hiyo. Mtu akikubali, kuna mtu kughafilika alafu akakubali, yaani akishasikia neno akakubali kubadilika, hiyo inaenda, anahamishwa haraka. Ile nasema ile mgeuzo wake unaenda mpaka 90 degrees, yaani unazunguka ile haraka. Mtoto anazaliwa ile tarehe, unasikia daktari amesema tarehe wiki ya kwanza tarehe 11 ndio tarehe yako, na wiki ya kwanza tarehe 11 unaingia leba, unaenda kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu tarehe zimeenda accurate kulingana na jinsi mtoto anavyogeuka. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Ya, kwa hiyo hivi usitafute manabii, mumekuwa mnaomba, watu tunaomba na kufunga kila siku, usiachane na hizo vitu. Mtafute baba yako kwa jinsi hii, ili ujue kwamba kama ni wa kutengeneza, ujue sasa anatakiwa kutengeneza, na kama sio kutengeneza ni nini natakiwa kufanya. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa hiyo nikimalizia hapo, anasema Wayahudi wakamjibu, wenye baba yao wakaja juu, wakasema, wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Wanamtetea baba yao. Wa sasa wanamuita Yesu kwamba ana pepo, ambaye pepo anakaa ndani yao wao. Sasa wao wanasema Yesu ana pepo. Kwa nini? Mfumo wanaomtazama nao, jicho wanaomtazama nao Yesu ni tofauti. Ndio pale mahali unaweza, Mungu anisaidie, wacha hata niseme sana, nitaenda sana, nikomee tu hapa leo. Unasema wewe una pepo. Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu baba yangu. Aha, mnavyoniona nilivyo? Yesu sasa anasema ni kwa sababu namheshimu baba yangu. Nyinyi hamunielewi kwa sababu hiyo mifumo mlioko nayo sio ya baba yangu, na mimi nimebaki hivi, sikutaka kufuatana na nyinyi kwa sababu namheshimu baba yangu. Na ninyi mwanivunjia heshima yangu, wala mimi siutafuti utukufu wangu. Yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Akaendelea, naomba nisiende zaidi hapo, lakini nilitaka kuonyesha hiki ambacho tumetoka kujifunza kupitia maandiko haya.
Sasa mtu huyu anafika mahali anashindwa kutafakari, anakuwa sio mtu wa kutafakari, kwa sababu moyo unakuwa ni mgumu kwake kumkubali Yesu, kwa sababu nafsi yake ama nafsi za watu hao zinakuwa ama zilikuwa zimeshageuzwa zikageukia upande mwingine ambayo ni upande wa shetani. Kwa hiyo wanapomtazama Yesu wanamtazama tofauti, ambapo sasa kumtazama tofauti inazuia ile nafasi ama ile hatua ya badiliko la mtu, ambapo ndio hatua tutakuja kuingia, ambayo tutakuja kuingia nafikiri wiki hiyo nyingine tukimaliza maombi. Hatua hiyo ni hatua ya badiliko kutokea. Sasa badiliko haliwezi kutokea kwa mtu wa aina hii wa maneno haya, kwa sababu tayari macho yake yanapotazama yanatazama kwa namna tofauti. Kwa hiyo badiliko litatokea wakati nitakapokuwa nimekuwa na namna fulani ambayo tutakuja kupita katika hayo wakati huo, tutakapokuwa Mungu ametupa neema ya kuweza kusimama tena na kujifunza. Lakini leo tuondoke na hiki: nimekuja kumjua baba yangu ni nani, na nimtafute baba yangu kupitia aina ya maisha yangu. Maisha yangu yanipe kutambua kwamba mimi ninamtumikia nani katika kuishi kwangu kwenye wokovu, hata ndipo niweze kujua kwamba je, wokovu unaniendeshea maisha yangu ama la. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu tukiwa tunamshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu, damu yako imetosha kwetu, hata siku ya leo umeweza kusema nasi. Tunasema asante kwa kuwa uaminifu wako umeendelea kukaa pamoja nasi na utukufu wako umeendelea kukaa pamoja nasi hata tumefika saa hii tunapokwenda kuingia tena katika maombi haya, tukisihi neema yako tena ikatutoshe na utukufu wako Baba uendelee kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunatamani kutoka, tunatamani kuinuka na kuangaza katika mtazamo wako, na kwa sababu wewe ndio umekusudia haya, tunaomba ukatugeuze mwenyewe, na kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.